Dunia na mambo ya dunia hii, tamaa za mwili huu zinapita tu. Watafuta mali, kiburi cha maisha haya, hamjui kwamba ni adui ya Mungu.
Nasema nawe, tafuta Mungu.
Tafuta Mungu, haki yake, nayo mengine utazidishiwa.
And verses 1. Waefeso 5 na mstari wa kwanza nitasoma. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaofanya nini? Wanaompenda. Na Kiingereza inasema, in English, be therefore followers of God as dear children. Kuna inasema kwenye Corinthians kuhusu imitate. A true Christian imitate God. I think ni Corinthians 11 something or 5. Tutatafuta hiyo. Number 2, a Christian, a true believer obeys the Lord. Mtu ambaye ni genuine anamtii Mungu. Ukitaka kujua mtu ambaye ni Mkristo thabiti, huwa anamtii Mungu. A true believer obeys the Lord. Nimesema number 1, ana imitate, unaiga Kristo. Kama Kristo hakudanganya, wewe haustahili kuongea uongo. Yesu hakudanganya ndiye ajitoe hapo. Kwa hivyo if you are a liar, hata ile white lies, unajua kuna white lies, kuna black lies, maybe kuna red eyes. Unakuta hata kama uko na white eye lies, white lies ni ile uongo ya kujitoa hapo. Jesus did not use even white lies ya kuweza kujiondoa. Ile unasema huyu nitadanganya, nitamwambia siko karibu. Kama Yesu hakuongea na simu akaambia mtu hayuko karibu na alikuwa karibu, wewe usifanye hivyo. You must imitate Christ. Nimesema number 2, you obey the Lord. John chapter 14 and verses 15. John chapter 14 and verses 15. Kama unasikia sauti yangu sema amen. Nataka kushikia microphone hapa, sitaki kuilete sana. Mkinipenda, hebu tusome pamoja John 14:15. Mkinipenda mtazishika nini? Simple. Mkinipenda mtazishika amri. Kipimo cha kujipima unapenda Kristo ni kushika amri zake. Kwa hivyo mtu ambaye ni Mkristo thabiti huwa anapenda Kristo na anashika amri zake. Point number 3 ya genuine Christian does not conform to the world standards. Does not conform. Haigi dunia hii. Tunajua Romans chapter 12 verse 2 tumeisoma sana, na kuna ujumbe nimetengeneza wa dunia wa mambo kama 9 hivi ambayo tumekanywa kufanana na dunia. Hiyo ni Romans chapter 12 verse 3, tusiige namna ya dunia hii. Hiyo ni topic of the another day. Hiyo tunajua, do not be conformed to this world but be transformed by the renewing of your mind. Hivyo tutakuja hapo baadaye. And a true believer exercise the power over the enemy. A true believer ana exercise the power. Mtu ambaye, kwa sababu huyu Mkristo amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa hivyo ana exercise the power against the enemy. Ile nguvu amepewa, adui sio kitu kwake. Hallelujah. A true believer hatoagi ile ushuhuda ya kusema Bwana asifiwe kanisa, hata mkiniona hapa Sunday sikuwa pamoja na nyinyi, shetani alikuwa amenitembelea kanipiga na homa. A true believer hastahili kutoa ushuhuda kama huo. Kwa nini ulifungulia yeye mlango ya kwako? Praise the name of the Lord. A true believer ni yule ambaye akiona kuna jaribu, yeye ako tayari kupigana na majaribu yale. Hallelujah. Hawezi kucompromise. A true believer ni ambaye ana nguvu ambazo amepokea, because the Bible says in the book of Acts chapter 1, Acts chapter 1 verse 8 inasema hivi, Acts chapter 1, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ana nguvu, na huyu mtu hawezi kushindwa na majaribu. Atayashinda majaribu easily. Ni watu wangapi tunajua saa hii katika COVID wamerudi nyuma? Nimeona mapasta wameanza kurudi katika mambo ya Ukikuyu. Hao ni wengine wameanza kurudi katika tradition zao. Na tumeona hata mchungaji mmoja ambaye amesema amefuata Mungu kwa muda mrefu na amekuja kuona ya kwamba hii habari tuliletewa na wazungu. Hata kama hii habari tuliletewa na wazungu, tuikataga ngoma ni kina hinya wa thungu. Nikuuliza nauliza, si pepo zingekaa hivyo? Hii si habari tuliletewa na wazungu. Yesu alisema go ye and preach the gospel. Praise the name of the Lord. Hatutarudi kwenye matraditions. Basi watu wavae kama hivyo, waweke dogira. Lakini kama unavaa mavazi tuliletewa na hii, tuliletewa na wazungu, hii mavazi haikuwa. Lakini hauwezi kusema umerudi katika utradition wako na umerudi kukula kuchinja mbuzi. Na wale wako hapa, nimerudia mara nyingi hii mambo ya kutoa mbuzi. Usitoe mbuzi because uhusiano wako, the power of God haitakuwa kwako. Bwana asifiwe kanisa. Tuko pamoja kanisa? Wangapi wananisikia? Najua tuna mvua inanyesha, lakini tutasikizana pamoja. Na Mungu ninaomba wale wako nyumbani wasifukiwe na mvua. Tado bura ya ura. Oi. Watu wanasemanga kunanyesha. Leo ndio Mungu anapima upendo wako na yeye. Na mimi nimetangaza siku ya leo, msianze kurudi kwa mambo ambayo haistahili. A true believer ana exercise the power ambayo ako nayo. Hallelujah. Hata before unipigie simu, kama unasikia chura iko kwa nyumba, wacha kuniambia kuna chura na umesuspect ni pepo. Exercise the power. Zinenee. Wangapi hapo wamenenea siafu? Wangapi hapo wamenenea situation? Hallelujah. Hata kama biashara za watu wengine zinaanguka, amini yako haitaanguka because you carry the oil. You carry the power of Jesus Christ. Nenea, sema biashara yao ndio inaanguka, kwangu mimi nitasimama. Because a genuine Christian exercise the power he has. Hallelujah. Amen. Namba hiyo ingine, a true Christian bear good fruit. Hiyo ni introduction tu nafanya, alafu nitaingia kwa ujumbe. A true believer bear fruit. Matthew chapter 7 verses 20, verse 18. Matthew 7 and verses 18. Tutasoma hiyo. Haya, tusome pamoja. Muti mwema hawezi kuzaa matunda. Ati muti mwema hawezi kuzaa nini? Wala muti mwovu kuzaa matunda. Mundu muru ndangeciara matunda mega. Hiyo ni Kigiriki. Hawezi kuwa na sura nzuri, na nimesema mara nyingi, gift does not qualify mtu kusema ako na matunda mazuri. We know people by their character, not because they are used by God, not because they prophesy. Wale wanatoaga unabii hapa kama mama yetu hapa, nikikaa na yeye ndio nitajua tabia yake. Mimi naweza kaa na yeye nikute kinywa chake kimejaa maneno ya watu. Ni example natumia. Anaweza inua mtu, unasikia yeye ndiye anajua. Unajua kuna watu wanajua habari kamili. Si kuna na watu kama hao? Ukienda kumwambia story, yeye ndiye anakuambia, "Oi, dotige dotige dotige. Wewe hakuna kitu unajua." Anakuambia hiyo yako ilikuwa muktasari, yangu ndio habari. That is a fruit. Na ninaomba tusiwe na roho ya habari kamili. Niambilie jirani yako, usiwahi shikwa na habari kamili. Na kama ni habari kamili ni ya Mungu. Hallelujah. Afadhali upeane muktasari, mimi nilisikia kunaendelea hivi na hivi, kuliko mtu. Kuna mtu mmoja tuliongea naye siku moja, sitajaja ni lini, akaniambia, "Pastor, mimi niko na kipawa, lakini Nimeenda kuinuka. Na ninaomba watu hapa kanisani, Mungu awasaidie, mkubali niseme hivyo. Nimekuwa na tatizo moja, mtu akiinuka kipawa hapa na ninawatahadhari wale wako hapa. Ukiona mtu kama huyo, huyo ni wa habari kamili. Mtu anapigia mtu simu anamwambia, "Woi, sasa wewe umeenda kuinuka tena nani? Kipawa cha mtu nakanyagia nini tafadhali?" Nikuuliza, nauliza. Hiyo sijui kwa nini nimeongea hiyo. Na si hapa tu, hata huko ulitoka kulikuwa hivyo. Watu wa habari kamili, anajua kuliko hata pastor. Sasa mimi naulizaga mtu, pastor amekupiga? Hapana. Mke wangu ameongea? Hapana. Sisi tumekushika mkono. Endelea. Lakini mtu wa habari kamili ni kuchukua, halo. Ehe. Hata imesemekana wewe uko na kipawa sijui. Tuseme mtu akuje hapa aimbe vizuri. Ndio huyo simu au pale nje. Hiyo malingo uko nayo ya pale mbele huku hatutakangi. Wale ambao wanafanyanga hivyo, maana nimekuta niko na tatizo moja siku moja, Pastor Sami, Pastor James. Mtu ananiambia tu, ananiambia pastor, nauliza mtu kwa nini haukuji kutumika kwa Mungu? Pastor, kuna mtu alikuja kwetu nyumbani. Akanipea story, akanipea story, akanipea story, tukaharibika roho. Na mtu anakuja anakuambia ni mtu ambaye ako karibu na wewe sana. Kwanza ni mtu naamini karibu hapo hivyo. Naomba tafadhali watu wa habari kamili, bear good fruit. Eti rugirethi. Unajua mimi nimeitwa kuinua vipawa. Kusiwe na wakuhuhura. Kuhuhura is a Greek word, kumaliza kipawa ya mtu. Praise the name of the Lord church. Na nimetangaza hapa vipawa viunike in Jesus mighty name. Inua mkono wako wale ambao wanataka kumtumikia Mungu. I release that anointing in Jesus name. Umeikuwa mtu alikuwa juu alafu siku hizi anaenda hivi na baridi kwa sababu hajui what next. Chochote chaweza kutokea. Unajua sisi wahubiri tumezoea. Pastor Samia anaachilia point. Power! Power! Hata ukimwambia nini asikiangi kitu, tumezoea. Tumepitia makanisa, tumepitia kwingi. Lakini kipawa kikiinuka, Yesu alisema shika kipawa nguvu. Praise the name of the Lord. A good tree. Kila mtu aseme a good tree. Bear what? That is a true Christian. Anazalia Mungu nini? That is Matthew chapter 7. Turudi hapo. Matthew chapter 7. Na kama uko hapa uko na hiyo tabia, watu wa kujifishiana na watahadhari nikiwa kwa madhabahu. Niseme hivyo tu maana siwajui. Hii mambo ya kupigia na kuenda kumaliza mtu kipawa chake ni kupiga, unapiga hata mchungaji. Maana aliinua huyo mtu afanye dhambi, huyo mtu afanye kitu chochote kibaya. Tafadhali nisaidie tushikilie kipawa yake iinuke. Hajapeleka mabega juu. Wacha kumwambia hiyo madhabahu umeingia, vita ile iko hapo utagogwa. Sasa aende madhabahu gani asikute kuna mapepo huko inagoga kazi ya Mungu. Ni example hiyo, ni by the way. Okay. Okay. Tusome hiyo. 1 2 go. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda. Verse 19 inasema, tusome verse 19. Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa nini? Na tukasema hapa watu wote wako na vipawa. Hiyo si, that is not character. Every gift inaambatana na good character. Mti mzuri unajulikana kwa matunda. A true Christian hata akiwa nje, makanga wanajua ameokoka. Watu wa plot wanajua wokovu wako. Hapa kanisani watu wanajua wokovu wako. Watu wenyu wa familia wanajua wokovu wako. Lakini Bible inasema ukiona watu ambao wamekuzunguka wanakuquestion, ni kusema wewe uko na kasoro hata kirohoni. Can you bear good fruit? Point hiyo ingine, a true Christian glorifies Christ. A very important point. A true believer glorifies Christ. Colossians chapter 3 verse 23 to 25. Colossians chapter 3 verse 23 to 25.
Tusome pamoja. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Lolote mfanyalo mfanyeni kwa nini? Kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Lolote unalofanya, a true believer, lolote analolifanya analifanya kwa moyo. Verse hiyo ingine 24 inasema, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Na verse 25 inasema, maana adhulumuye apata mapato. Wacha tusome na Kiingereza kudhurum, hiyo verse 25. But he that do wrong shall receive. Hiyo tutasoma sisi wote, tusome. For he that doeth wrong shall receive for the which he have, and there is no respecter of. Good. Na Kikuyu inasema nini? Tutasoma na lugha yako. Mundu o wothe uria wikaga ũru nĩ akarĩhwo kũringana na ũru, na gũtirĩ gũtĩra mũndũ kĩ maũthĩ. So a true believer glorifies Christ. Chochote anafanya, anafanya kwa ajili ya Kristo. Wacha tuingie kwa the seven differences between a believer and an unbeliever. Alafu niingie the next session. Hiyo tutasoma maandiko kadhaa. The seven differences between a believer and an unbeliever. Number one, there must be difference in thinking, kwenye mawazo. Sasa mvua itatulia ndio tusikie hii topic sasa. Mbura uhorere o ũguo weterere ndĩkie na andũ moke kanitha. No igua mbura wona ndarĩkia ure hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kenyambe njeherie mbura ĩyo. Good. Haya, tuendelee. The difference in thinking. Mtu ambaye ameokoka na yule hajaokoka lazima kimawazo wakuwe watu tofauti. Psalms 63 and verses 6. Psalms 63 and verses 6. Tusome pamoja. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Na English inasema, when I think, when I meditate, when I remember thee upon my bed. Hiyo neno yake peke yake wacha nieleze ikae hapo. Unajua kwa nini hii verse nimeitafuta? When I remember you upon my bed and meditate on thee. The word meditate ni mawazo. Bible inasema, as a man thinketh, so he is. Thinking ya mtu ndio kitu cha kwanza cha kupima kama umeokoka. Church, that is the first test kwenye maisha yako. Kutoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana. Kuimba hapa turuke. Kutoa offering. Kuongea na brothers na sisters, si kusema Mungu ako na wewe. Thinking yako ndio inajulikana kama ndio madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Daudi anasema when I remember thee. The word remember, mtu anastahili akiwa peke yake. The 99%, hata kama uko na mawazo, the dominating factor, hata ndasema 100, chochote unafanya in your thought unajiuliza, have I involved God? Ni kweli kuna wazo linakuja kwangu, lile wazo lina Mungu? Maana watu waovu, ukisoma Psalms 10 verses 4, Zaburi 10 mstari wa 4, tusome hilo neno, tusome tu hapa mbele. The wicked through the pride of his countenance Will not seek after God. God is not in all his thoughts. Sikia tena. The wicked ni mtu mwovu, through the pride of his countenance, sura yake, will not seek after God. God is not all in his thoughts. Ngai ndaihũrĩte meciria. Na Kikuyu inasema nini? Hebu nione kama Yusharu au na hiyo ya lugha ya Kiluhya yote. Mũndũ ũcio mwĩtĩi ndarongoragia Ngai meciria-inĩ make mothe, ndeciragia ũhoro wa Ngai. Ndeciragia. Mawazo yake, the thought of God. Sasa kitu cha kwanza cha kujua umeokoka au tofauti yako na mtu wa dunia ni kitu kinaitwa thought. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu Kristo atakuja anyakue kanisa, mtu ambaye ameweza mawazo yake, hatukai kwa sababu tunatubu, hatuishi ni kwa sababu kila wakati tunaambia Mungu nilifanya, nisamehe. Nimesema kuhusu watu wa habari kamili. Watu wa habari kamili ni wale ambao unakuta mtu akikuja kwako unaongea, na nikaongea hapa kuhusu the three types of mind. There are three kinds of mind. Tukasema mind number one is called simple mind. Number two, ordinary mind. Na hiyo ingine ni great mind. Simple mind discuss people. Mtu ambaye anakuanga na simple mind, yeye anaongeanga mambo ya watu. Hata mkikaa na yeye, the discussion he table ni kuhusu watu. Mmenielewa? Mtu kama huyo ukiangalia maisha yake hata ya finance, hata spiritual life yake, kuna mahali yatokangi. Hata ukikuja Friday, hata ukienda wapi, hata uende Uhuru Park upakwe mafuta, hata ukishika TV yako ya Anointed Men of God, kama uko karibu na TV weka mkono, power, receive, na usikie kama kuna kitu imekusukuma kwa TV au kwa radio. The anointing, kama kwenye mind yako ni simple, you discuss people, never expect anything from God. I must tell you the truth. Hata mimi ni mchungaji, tuko na wachungaji wametuzunguka. Sio hapa, nasema duniani. We know those pastors, they discuss people. Wakikaa, mtu anasema mimi watu ndio wameua ministry yangu, watu ndio wamefanya kanisa whatever. Si watu walituajiri, ni Yesu alituajiri. Kaa kwa Yesu. Yesu akisema Sunday hiyo utaenda nyumbani na mshahara wa 2,000. That was the plan of Christ. Yeye ndiye mwenye mali. Kuna siku utaenda na check ya milioni 1. Haleluya. Lakini sasa nikikaa ninasema watu ndio wamenimaliza, watu ndio wamemaliza kipawa changu, sijui watu ndio wamempiga sana vidonda. Unajua ninahubiringi kwa media, ninajua vile watu wanasemanga, pastor, watu ndio waliua kipawa changu, sijui pastor fulani alipiga kipawa changu kikaisha. Let me tell you church, angalia hapa, because a true believer anajua kupigana na mawazo yake na anashinda. Bwana asifiwe. Wazee wale wako hapa mko kwa giza, mnaniona? Tusalimiane hewani. Glory to God. Simple mind discuss people. Ordinary mind discuss events. An ordinary mind ni mawazo ambayo ukikaa na mtu chini haongeangi kitu ingine. Ni vile jana walikuja harusi ya Karo, mshere turarĩire, tulikula chakula, sijui tulikuwa picnic. Unakumbuka Arboretum? Mweka na mtu hapo anaanza kukuelezea ma events. Hata next year ninaenda, au nikisimama hapa dakika 15 au 20 ni kudiscuss event. Praise God. Last year I was in America. I'm going to South Africa. From South Africa I'm going to Australia. Ninawaelezea my events. Yesterday we visited our firstborn with my wife and we had a very fantastic time. Can you tell them, my wife, how it was? I'm wasting time because I am discussing events. Hiyo inaitwa ordinary mind. Sema ordinary mind. An ordinary mind, ninaongea kuhusu thought, thinking. Ordinary mind discuss event, but the greatest mind, tell your neighbor, greatest mind, discuss ideas. The ideas I am planning, glory to God. I know by the end of 2021, the Lord will bless me with a brand new car. And I have faith. I want to work hard. Hallelujah. Mimi ninaona kuna kitu kitafanyika mwaka huu. Mimi ninaona kuna plot iko mahali nitainunua. Na mimi nitajitahidi. Hebu niambie, great mind kama tano zikikuja pamoja, sikutatokea kitu kikubwa. Mvua imenyesha kusema leo watu wako kwenye kipimo. Tusalimiane hewani kanisa. Mnanielewa? Sema, God give me great mind, not simple mind. Inua mkono tena tuseme, God give me great mind. Nimecancel simple mind and ordinary mind. Let me tell you, church, Mungu huwa anatumia the great mind. Maana anajua the great mind can do exploits. Hallelujah. Anajua the simple mind haiwezi kuadd value kwenye ufalme wake. Anajua the ordinary mind haiwezi kuadd value kwenye ufalme wake. Lakini anajua the great mind, the results za great mind. Hallelujah. Siku moja mtu alikuja akaniambia, nimekuja Nairobi hivyo. Akaniambia, pastor, hiyo maneno, brother Gitahi, hiyo maneno washinda ukiongea ya wokovu, ya utakatifu, ya kurudi kwa Yesu, haitakusaidia. Nikamwambia itanisaidia, na kama haitanisaidia sitajisukumia kuongea kile hakiko kwenye moyo wangu. Na akaniambia wacha tuone kama Nairobi hii utafaulu. Nimeaisema hapa nilifaulu. Kwa sababu mimi singekubali kuongea kitu kingine ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Psalms 10 verse 4. Tumesoma. Imesema nini? Zaburi 10 mstari wa 4. The wicked through the pride of his countenance. Nataka ni Kiswahili tusome. Leo hatuondoki hapa, tunaendelea. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna nini? Mungu. Mtu ambaye ni non-believer akifanya mawazo yake anafanya hakuna Mungu. Na point number 2, the difference in they differ in attitude. Attitude ni mtazamo, murorere wa maundu. That is the difference between the believer and non-believer. An attitude is a settled way of thinking. It is a settled way of thinking. That is the meaning of attitude. Na Kiswahili ni mtazamo. Mtazamo wako wa mambo unaona namna gani? Praise the name of the Lord. A believer anaonanga akitoka Soweto. A believer anaonanga akitoka nyumba ambayo anaishi. Na ni believer anaonanga ni kama yeye apate kazi kubwa ndiye aweze kutoka hapo. Lakini mtu ameamini Kristo, chochote chaweza kutokea. Haleluya. Na ninatangaza 2021, wale ambao wako hapa, Mungu anawatoa mahali mpo katika jina la Yesu Kristo. Kama unataka kutoka sema amen. Si hata mimi nataka kuchange situation. 2021 tumebaki, we have only 1 month to go. Na tarehe 1 tutakuja hapa sisi wote during the day, maana hakutakuwa kesha. Lakini ninatangaza hivi, the attitude yetu, mtazamo wetu ni ya kwamba Mungu atatubariki. Na ni believer anafikiria vile ataweza kuiba, na ni believer anafikiria vile anaweza kupitia mlango wa nyuma. Lakini a believer, kwa sababu ako na great mind, his or her attitude, mtazamo wake ni ya kwamba Mungu anaingilia kati mambo yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na mimi natangaza hivyo in Jesus mighty name. Point number 3 is in speech. Lazima tuwe tofauti katika maongeo.
Na katika maongeo nimetengeneza ujumbe wa point kama 14. 14 points hivyo in speech, nitawafundisha baadaye. Umeandika hiyo? A true believer kuongea kwake lazima kuwe tofauti na mtu hajaokoka. Amen. Wewe hauwezi kuita 500. Niliambiwa, unajua jana nilinyolewa mahali nikaitizwa ni chwani, 500 inaitwa nini? Najua sasa kuna mvua. Oh, punch. Sasa huyu aliniitisha punch. Nikamuuliza punch ni nini? A true believer katika kuongea kwake, Bible imekataza kuongea lugha za mitaani. Mnanisikia? Mtu ambaye ameokoka hastahili kutumia ulimi wake kuongea lugha za mtaani, kuongea mambo ambayo ni maovu. Haustahili kuambia mtu ngotea. Jina ngotea is not a biblical word. Ni jina limetokea likiwa la Shem, ni Sheng. Lakini unakuta mtu ameokoka. Imagine wewe unaambia mtu ngotea, unaongea lugha za mitaani, alafu unaenda mbele za Mungu the same mouth ndio unaanza kuongea tongues naye, the same kisima kimoja. James chapter 3 verse 3 verse 1 to hapo 5 inaongea kuhusu kisima kimoja hakitokangi maji ya chumvi na masafi. Na wewe ambaye umeokoka, you bear fruit in your speeches, in your talks, lazima lugha yako iwe sawa. Bwana asifiwe kanisa. Mnasikia praise team wangu hapa? You cannot flow with a song here if your tongue is loose. Hawezi. Tena hawezi kuongea na huko mambo ya eto punch. Ya punch, alafu kuja hapa, the Holy Spirit is expecting to fill you and speak in tongues. The same, same mouth Roho Mtakatifu anataka kutumia ndio tunatumia kwenye speeches zetu. Point number hiyo, naenda haraka haraka. Job 27. Wacha tusome Job 27 verse 4. Job 27 and verses 4. Job 27. Tusome, soma hapa kwa Bible yangu. Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki. Ehe, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. This is the covenant Job aliweka na Mungu.
Usipende dunia na mambo ya dunia hii, tamaa za mwili huu zinapita tu. Watafuta mali, kiburi cha maisha haya,